Hi guys, praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumaini yangu kwamba mpo sawa, mbuheri wa afya mahali popote mnapoendelea kufuatilia channel hii ya Pheisal Media, na labda kwa njia moja ama nyingine bado haujaweza kusubscribe katika channel hii yetu ya Pheisal Media, basi naomba kuweza kuchukua dakika moja haswa kuweza kulifanya hilo, na nitakuwa nakushukuru tena zaidi. Angalia, wapo wengi ambao wameweza kujiunga na familia hii, na haswa wakati wote ambapo tunaanza ku produce kipindi hiki, bila shaka tunawapa shout out. Tunawashukuru tena zaidi kwa hatua hiyo ambayo uliweza kuchukua. Na sasa kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, naomba ukafanye hivyo ili uweze kujimuika na jamii hii yetu ya Pheisal Media. Na labda pia kwa njia moja, labda ulikuwa unataka bidhaa yako ikaweze kuonekana katika hizi video zetu tunaweza kuzitundika hapa kwenye mitandao, basi usisite kuzungumza nasi kwenye nambari za simu 0720 51 83 16, yani 0720 518316, na bila shaka you will get the exposure that your product, the products that the exposure that you want your product to have. And so we thank you even for such dedication that you have given us also in this channel, and so we thank you. Leo hii nipo na taarifa moja kuu ambayo natamani sana ukaweze kuifahamu, maana ni kuu tena zaidi, inakuhusu wewe mpenzi na mtazamaji hapa Pheisal Media. Sikiza sasa, hili ni kundi ambalo mimi binafsi niliweza kulifahamu mwaka jana, nazungumzia mwaka 2023. Nakumbuka nikiwa naandaa kipindi pale production room, mwanahabari mwenzangu pale kazini akaniambia, oh, kuna hili kundi kutoka Tanzania ambalo linafanya vizuri zaidi. So je, unatamani kuliweka ama kuweza kusikiza nyimbo zao ili kuweza kuziweka pale kwenye kipindi chako? Mimi ni nani? Mimi hupenda sana kusikiza mambo haswa wakubwa wangu wanaponizungumzia. Hata even my colleagues, even anytime when they have something to share, I'm very that person, I'm ready to learn anytime. So mimi nikawa nikamwambia, oh, ni sawa, natamani sana kusikiza kile ambacho natamani sana mimi nisikie. So wakati huo I think walikuwa wanaandaa, kama nitakuwa nakosea, walikuwa wanaandaa kongamano kwa jina Victorious Journey pale Uhuru Stadium Tanzania. So wakawa labda ni hatua ambayo mimi binafsi niliweza kuichukulia, nikalizamia zaidi ili kuweza kujua kwani hii kwaya inatokea wapi, chimbuko lake ni gani. So mimi nikaingia hapa kule hapa kule kuweza kupekua, kuweza kufahamu je ni mambo gani. Najua unajiuliza nazungumzia kundi gani, nazungumzia Neema Gospel Band. So wakati huo nikiweza kukuwa introduced kwao, walikuwa wanamshirikisha mwanamuziki fulani anaitwa Gwamaka Mwakalinga, kama nitakuwa sijakosea. Gwamaka Mwakalinga ni msanii pia ambaye anafanya nyimbo kibao sana kutoka Tanzania, anafanya nyimbo nzuri by the way, kama hujawahi kumtafuta, mtafute pale kwenye kurasa wa YouTube. Mara nyingi utampata na kwaya ya Essence of Worship, anahudumu tena pale pia kwa uzuri zaidi. So wakati huo ilikuwa ni function ambayo imeshirikisha wasanii wengi, akina Boazi Duncan kutoka kule Tanzania bado walikuwa, Rehema Simfukwe, wote walikuwa. So ilikuwa ni concert ambayo ilikuwa nzuri sana. Siwezi nikaita concert, niite crusade maybe. Okay, maybe for lack of a better word naweza nikaita crusade. So wakaachia chupa fulani kwa jina Nikurejeshe. Najua hapo ndo wengi waliweza kufahamu Neema Gospel Choir, Nikurejeshe. Alafu kidogo pia I think wengi pia waliweza kumfahamu ama kufahamu Neema Gospel Choir baada ya kufanya, kuna kazi waliweza kufanya pamoja na Bella Kombo, kama nitakuwa sijakosea, pia waliweza kufanya kazi na Bella Kombo, kibao hicho kikiwa kinajulikana kama I Have Power, wakimshirikisha dada Bella Kombo. Ikafanya vizuri sana, ikawa imeandaa sana jukwaa kwa kwaya hii ya Neema Gospel Choir. So mwaka huu 2024 wamefanya mapinduzi sana, chupa baada ya chupa, wamekuwa wakiachia ngoma baada ya ngoma. Kwa muktadha huu nazungumzia wimbo, wakaachia ngoma pale kwa jina Nikurejeshe, Nikurejeshe iko hapa, natamani sana nikuchezee ili ukaweze kuisikia. But I think because of the copyrights za hapa YouTube sitakuwa nakuchezea. So utaingia pale kwenye kurasa zao za YouTube ukaweze kuicheki na itakubariki tena zaidi. So ile siku ya Valentine, the Valentine's Day, nazungumzia tarehe 14, wimbo ambao wengi sasa waliupata ufahamu sana kwa kundi hili Neema Gospel Choir, haswa tu unajua watu wengi walivibe sana nao pale TikTok, wengi waliweza kuimba sana pale TikTok, ikawa ni wimbo ambao ulikuwa na mafao makubwa sana. Sasa wengi Naweza nikasema haswa kuzungumzia wimbo huu Nikurejeshe wao Neema Gospel Choir, naweza nikasema chimbuko lao sana lilikuwa pale TikTok. Wengi waliweza kufahamu Neema Gospel Choir ikiwa pale. So mimi nikakuwa introduced pale kwa Neema Gospel Choir, na kuambia tangia wakati huo kipindi changu hakiishi kama sijacheza wimbo kutoka Neema Gospel Choir, ambao ni kwaya ambayo najivunia tena sana, maana wanafanya vizuri tena zaidi. So baada ya kuachilia hiyo ngoma ya Nikurejeshe, wimbo ambao ulikuwa na mafao makubwa sana, mwezi juzi wameweza kumshirikisha kaka John Kavishe, wakaachia wimbo kwa jina Tunatabiri, wimbo ambao pia ulifanya vizuri sana across all digital platform unaweza kuupata. Mimi kutangamana haswa wakati ambao niliweza kuja pamoja nao Neema Gospel, kukutana nao kabisa tukapiga story. Ilikuwa wakati walikuwa wanaandaa kama walikuwa wanaita aje, I think wakati walikuwa wanaandaa ule mtoko wa Pasaka, kama unaweza kukumbuka wakati huo wakawa na mtoko wa Pasaka. So waliweza kufika studioni. Sasa I think pale ndio ilikuwa hatua yangu kuweza kutangamana nao, lakini mara nyingi nilikuwa sijawafahamu, sikuwa na ufahamu sana wa kwaya Neema Gospel Choir. So pale tukapiga story, wakaweza kunijuza mengi, lakini zaidi ya hayo mtu wangu tuliweza kupiga nao story. So story yenyewe ya Neema Gospel Choir nitakuwa na kutundukia hapa, nitakuwa na kuwekea kunradhi hapa kwenye kurasa zetu za YouTube ili uweze kubarikiwa zaidi na yale mahojiano ambayo tuliweza kuyafanya na Neema Gospel Choir ambayo yalikuwa ya mafao tena zaidi. So leo hii nazungumzia tarehe 26 wameachia chupa fulani inajulikana kama PARMANENT, ambayo ndio habari njema mjini. Nakwambia kama hujaweza kusikiza hiki kibao, basi fika pia kwenye kurasa zao za YouTube utazama kibao hiki jinsi wanavyofanya. Ni wasanii ambao wanajituma tena sana. Baadhi huu mwaka wa 2024 kama kuna kwaya, baadhi ya kwaya ambazo mimi nazifuatilia, basi Neema Gospel Choir, kuna gani nyingine, kuna Agape Gospel Choir, mojawapo tu ya zile kwaya ambazo nazifuatilia kutoka hapa nchini Tanzania. So itazame pale kwa YouTube channel yao Neema Gospel Band, na itapendeza tena zaidi. So I think that is the story that I wanted to share for today, but tomorrow there is another big story that I want to share. But don't forget to subscribe. If you have not subscribed, kindly choose to subscribe. And we are road, I think road to 200 something there. And so we thank God even for the numbers that are increasing. So kwa hivyo labda kwa njia moja ama nyingine haujaweza kusubscribe kujiunga na sisi, basi tumia hicho kitufe cheupe kiko hapo chini, kibonyeze ili kuweze kujiunga nasi, ili wakati wote tunapokuwa tunabwaga mzigo, tunapokuwa tunaweka taarifa zozote, basi utakuwa wa kwanza tena kubarikiwa. So in the meantime ni kushukuru kwa kuwa ambao umesubscribe. Until next time, may God bless you.